Tangu hivi leo tarehe 12, kwa hiyo wakati wowote kuanzia kesho 13, 14 kulingana na mwezi utakavyotokea, wenzetu Waislamu wanaweza wakaadhimisha sikukuu ya Eid. Sisi kama jeshi la polisi mkoani Mbeya, kwanza tunawatakia heri na baraka wa Tanzania na wananchi wa mkoa wa Mbeya sikukuu njema ya Eid, washerehekee kwa amani na utulivu. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba sikukuu hii inasherekewa kwa amani na utulivu. Tutakuwa na doria za magari, tutakuwa na doria za miguu, tutakuwa na doria za mbwa. Tuna mbwa wetu watakuwa wanapita barabarani kuhakikisha kwamba maeneo ya ibada kwenye misikiti, lakini kwenye maeneo ya makazi yetu kote kunakuwa salama. Lakini kazi hii hatutafanya polisi peke yetu, tutashirikiana pia na wenzetu wenye viti wa mitaa, lakini pia watendaji wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji kata, wote kwa pamoja kule walioko kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba kule usalama na amani unakuwepo kwenye makazi yao. Nitoe rai tu pale mtu yote akiona kuna dalili zote za uvunjifu wa amani, kuna mwizi kwenye mtaa, kuna watu wanafanya fujo, basi asisite kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kukamata hao wahalifu. Lakini katika hatua nyingine tunaomba, kwa sababu bado pia ugonjwa wa korona upo, tusherehekee kwa amani tukifuata ile miiko ambayo tulishapewa na viongozi wetu wa afya kwamba tu keep distance, lakini kunawa mikono, tuendelee kunawa mikono ili angalau tuepukane na huu ugonjwa kama unaweza ukaendelea kuwepo kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kwetu, kwa kuwa sio kisiwani, unaweza ukaja. Kwa hiyo sherehe zote ruksa, lakini tufanye kwa tahadhari.